Kaburi la Malkia Cleopatra. Waandishi wa kale wanadai kwamba Cleopatra wa saba au malkia wa Farao wa milki ya Misri pamoja na mpenzi wake Marcus Antonius aliyekuwa jenerali wa vita akihudumu chini ya mfalme Caesar, baadaye akaiongoza Roma ya falme ya Mashariki, walizikwa pamoja kaburini baada ya vifo vyao mwaka wa 30 KK. Iliandikwa kwamba kaburi hilo lilikuwa karibu na hekalu la Isis, mungu wa kike wa Misri ya kale, na kaburi hilo lilikuwa kama mnara ulioinuka na ni mzuri, lenye hazina zilizotengenezwa kwa dhahabu, shaba, fedha, lulu na pembe za ndovu. Eneo la kaburi ni kitendawili na bado ni fumbo ambalo halina majibu. Mnamo mwaka 2010, Zahi Hawass, waziri wa zamani wa mambo ya kale ya Misri, aliamuru uchimbaji katika eneo karibu na Alexandria ambayo sasa inaitwa Taposiris Magna, ambayo ina makaburi kadhaa ya enzi ya wakati wa Malkia Cleopatra wa saba, mtawala wa Misri. Ingawa uvumbuzi mwingi wa kiikolojia wa kuvutia ulifanywa, kaburi la Cleopatra wa saba halikuwa kati yao. Hawass aliripoti katika vyombo vya habari kwamba wanaikolojia wamebainisha kuwa hata kama kaburi la Cleopatra litaendelea kuwepo hadi leo, huenda limeharibika sana na lisilotambulika. Wanahistoria na wanasayansi wanazidi kulisaka kila kukicha pasipo kukata tamaa. Pengine ipo siku wataupata mwili na kaburi la malkia huyu ambaye alisifika kwa uzuri, maarifa na karama ya uongozi.